Mambo vipi Father Mauji?
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Abdalla Mensa, mgumu, mtata, mbishi, miaka mingi kitambo sana.
Bwana,
Yaani niambie mwana.
hivi una mtazamo mwingine kwenye solo ambaye ana makali yale ya Father Mauji kwenye taarabu?
Mie bwana, mpaka sasa hivi wapiga solo hapo, lakini bado hajanifikia kiwango changu mimi. Bado yani kwamba muziki wa taarabu mimi najua taarabu. Wengine wanapiga dansi, lakini mimi naijua taarabu. Taarabu gitaa zake yani labda umsikilize, kuna mtu anaitwa Fikiri ni Urembo, Bwiga Bwiga kama unawajua. Unaelewa?
Ndio.
Baada walivyotoka wale nikaingia mimi, hamna tena ambaye aliyekuja kupiga kama wale, kwa sababu wale walikuwa wanapiga taarabu. Yaani kuna Mtoro. No, sorry. Kuna Fikiri Urembo, kuna Bwiga Bwiga, kuna mtu anaitwa Sharifu Boda Modern pale. Alafu kulikuwa kuna mtu mwingine anaitwa Mridu, ndo mwalimu wangu mimi. Sawa? Kwa hiyo hao watu walikuwa wanapiga ile taarabu kabisa. Ninavyowajua mimi. Yaani taarabu ukisikiliza gitara solo, hiyo sio taarabu. So unapiga tu msibeni gwangwa, hamna kitu kama taarabu ina style yake bwana. Kwa hiyo toka walivyoondoka wale, walivyotoka wale, muda wao ulivyopita nimekuja mimi mpaka sasa hivi hakuna. Ukisikiliza mimi ninavyopiga mimi tofauti na wanavyopiga wao.
Wapo waimbaji pale kwenye kundi lako la Nakshi Nakshi Modern Taarabu, wapo waimbaji ambao walikotokea huko hawakuwa na makali yale, lakini sasa hivi wamekuwa vinara.
Kwa hiyo taarabu ndio. Ndio.
Unajivunia nini kwenye suala la kuwanoa
Kusema kweli najivunia sana sana sana. Alafu najiona nimekua kwa sababu gani? Mimi mwenyewe pia nimefundishwa. Sawa eh? Sasa unapopata wasaha, wafundishe na wenzako kile ambacho ulichojaliwa wewe, basi wape na wenzako. Kwa hiyo mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, wamekuja hawajui, leo wanajua na wanafahamika kwenye tasnia hii sasa hivi. Kwa hiyo ni jambo ambalo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na anasema alhamdulillah, na nawapigania mpaka wafikie malengo yao inshallah.
kwenye soko la mipasho na Nakshi Nakshi inakimbizana na nani?
Sisi tunaweza kusema sisi ukitaka kutuweka tupo na Jahazi, na sababu ushaelewa? Sababu ninaposema Jahazi ndio Yusufu anajua. Lazima tumpe kongole yake, anajua. Lakini katika utengenezaji naweza nikachuana naye. Sababu najua nini anachokifanya. Sababu nilikuwa napenda anachokifanya. Sawa? So na mimi nimeangalia huyu anafanyaje. Yaani kama vitu yaani atanishinda ni vitu vidogo sana. Lakini nachuana naye. Na Nakshi Nakshi tunachuana na Jahazi Modern Taarab.
Kuna wakati nikisikiliza nyimbo zenu zinafanana fanana na za Jahazi. Hii haikupi maswali kwa mashabiki?
Na maswali hayawezi kuwepo kwa sababu hata hiyo Jahazi tulipiga sisi. Sawa? Mimi sidhani kama sauti yako Mensa ukienda kwenye leo kwa MMAKA TV, si ndio hivyo eh? Tuseme ndio ukienda sijui nini TV sauti yako itabadilika. Itabadilika sauti yako, itakuwa ile ile.
Hapana, hapana.
Kwa sisi kama Jahazi tulipiga mikono yetu ndio hii, mimi Chidi si Musa Mipango. Sawa? Mikono yetu ndio hii. Kwa hata huku tutakapokuja kupiga touch inakuwa ile ile.
Miaka mitatu mitano ijayo unaitazama Nakshi Nakshi na namna gani?
Ai sasa naitazama Nakshi Nakshi itakuwa bonge la dude moja kubwa sana. Najua watu waamini kwa sababu tulipotoka na tunapokwenda tumetoka gizani sana. Yaani tuseme sasa hivi ndo kama vile saa 9 za usiku, 10, 11 kuna kwa kushakuwa kweupe. Kwa na imani ndani ya miaka miwili mbele Nakshi Nakshi itazungumziwa vingine sana.
Ndani ya miaka hiyo miwili mnawaza kuacha kupiga kopi za watu wengine kama Jahazi, Mashauzi na kadhalika?
Sisi bwana, asilimia kubwa hatupigi sana kopi. Kopi tutapiga pale ambapo watu wanaomba. Sisi Nakshi Nakshi tuna nyimbo zetu 60 hata 15. Nyimbo 15 tunamaliza show na watu wanazikubali. Unaelewa eh? Na watu wanakubali. Pia hata wasanii wetu wanakubalika. Leo hii ukimzungumzia tuseme kama yule mwimbaji wetu wa kiume anaitwa Hassan Doko. Yule ndo mfalme wa taarabu hii. Atokea Nakshi Nakshi. Na watu wanamkubali. Au hujui kama kachukua tuzo eh?
Najua.
Unajua eh? Sasa mpaka bendi inatoa msanii bora. So chipkizi, yani msanii bora wa kiume kwa upande wa taarabu. Basi unaweza kuizungumziaje Nakshi Nakshi? Kwamba tunafanya vizuri. Si ndio?
Ndio.
Tunafanya vizuri. Kwa hiyo yani tunaomba wadau na mashabiki wote watupe dhamana wa muziki wa taarabu, watupe sisi Nakshi Nakshi. Na imani tutafika malengo Pale tulipokuta tutaweka juu zaidi inshallah kwa uwezo wake Mungu.
Kwenye gitara solo tayari umeanza kuandaa mrithi?
Mrithi bado hajapatikana. Kwa sababu gani ujue? Sasa hivi watu vijana wengi wanakimbilia kwenye kuimba. Kupiga watu wanakimbia. Kupiga kazi. Alafu kupiga sio kwamba eti jambo ambalo ndani ya mwaka sijui miezi ushajua nao. Unaweza kukaa hata miaka miwili bado unachimba miaka mitatu hujajua bado. Ushaelewa? Kwa hiyo bado hajapatikana mrithi wangu. Kwa sababu hata mimi mwenyewe sasa hivi yani sitaki sana kuangalia kwenye upigaji. Sababu nishakuwa mtengenezaji nyimbo naandaa. Sasa najikuta kama naji overdose, unajua kwamba utengeneze nyimbo, upige na kuwa nakosa. Kuna kitu fulani nakikosa. Kwa natamani nikimpata mtu ambaye anafanya kazi kama mimi. Yaani afikie hata robo robo kama mimi. Basi mimi nitaachana na swala la gita, mimi nitadili kwenye kutengeneza, sababu plani yangu ya baadaye mimi niwe mwimbaji tu.
Ulishakuwa bendi nyingi huko nyuma, Coast Modern Taarabu, Watoti na hatimaye Jahazi. Hivi sasa Five Stars pia, na hivi sasa unamiliki kundi lako mwenyewe.
Five Stars pia.
Kitu gani kigumu ambacho unakipata tofauti na kule ambako ulikuwa umeajiliwa? Ni kitu gani ambacho wakati mwingine labda kinakaribia kukufanya ujute kwamba kumbe kuwa na kundi lako ni kitu kigumu sana?
Aisee, uongozi kazi. Ukiwa unaongozwa tofauti na kuongoza. Kuongoza ni kazi sana. Kwa sababu kuna vitu sisi wenyewe tulikuwa tunavifanya wakati tunaongozwa. Unajua yaani msanii unakuwa yani unazingua hivi unalinga, yaani unachokifanya unakijua. Labda unachelewa hivi, yaani una nyuta, unajua hapa mimi nitapigiwa simu tu. Sasa hizo changamoto sasa hivi ndo nazikuta. Kwangu mimi sana, yaani muda mwingine pressure, mbona mpaka hivi, mbona vile? Dakika 0 unakuta wasanii wote washaingia. Kumbe mlikuwepo. Unajua, akisa anakuta vile vitu kwa sababu tushavipitia kipindi hiko tunaongozwa. Sasa hivi naona kumbe vitu vya kawaida, lakini ni jambo gumu sana kuongoza. Inahitaji busara, inahitaji maarifa, yani uwe mkali muda mwingine, sometimes unatakiwa uwe mpole. Unajua, yani mtu wasanii kagombana, unatakiwa sasa ndio waite sasa uwarekebishe wote, wasione huyu umemtetea, wasione huyu umemtetea. Unatakiwa usimame kwenye mizani yote. Hata ikosea mwambie hapo umefeli. Wewe umefanya hivi. Hapa kuna 1 2 3. Kwa hiyo unajitahidi sana kubalance vitu, lakini uongozi solele mama.
Msanii gani mkubwa ambaye unatamani siku moja kumvuta ndani ya Nakshi Nakshi?
Mimi kwanza binafsi kabisa mimi nampenda sana Hadija Yusufu. Hadija Yusufu anaimba, yani kwamba mimi ukiniambia bana, yani chagua nyimbo, naweza nikacheza Nakshi Nakshi nikachagua nyimbo ya Hadija Yusufu. Ni mtu ambaye ni namkubali tu kusema kweli. Kwa natamani sana tuwe wote, kwa sababu hata hapo mwanzo kuna kipindi alikujaga anataka kutengeneza kipindi mzee Yusufu aliondokaga. Kuna nyimbo nilimtengenezea. Nashukuru alikuja na shairi, nikalicheki, katengeneza na akafurahi. Kwa na imani kwa kitu tulichokifanya kule, anajua kabisa kumbe Faza anaweza akafanya kitu hiki. Kwa hata nikimwambia bana Hadija njoo, kama ningekuwa na pesa basi mimi Hadija Yusufu the best.
Swali la mwisho, Father Mauji, vipi kuhusu kipato? Kule ulipokuwa umeajiliwa na hapa sasa hivi kwenye kundi lako mwenyewe, ukilinganisha wapi kidogo kuna nafuu?
Yaani unafuu upo mkubwa sana unapoongoza wewe kuwa wewe. Sababu ukipata 200 unasema hii yangu, tofauti na ile ya kufinyiwa. Sawa. Kwa hiyo Nakshi Nakshi nahisi maisha yangu yanakwenda vizuri kwa sababu sina kazi nyingine zaidi ya muziki. Na wewe toka unavyonijua mimi mpaka sasa hivi hapa tulivyokutana, unavyoona nimepungua nini, nimekonda, nimenenepa sana, kwa maana maisha yanakwenda.
Umenenepa sana. Mazuri.